Na wanatupa nguvu kubwa ya kuanza kuhesabu taarifa ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako, na kama ilivyo ada tunazungumza michezo, na kubwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ligi bora namba 6 barani Afrika. Hatari kweli kweli. Leo ni Oktoba 3, mchezo wa mapema, mchezo ambao umekwisha kutamatika uliowakutanisha Kino Boys KMC FC wao wakiwalika wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge. Tumeshuhudia dakika 90 KMC wakipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Musa, tulikuwa tunatazama wote mchezo, na kwa jicho langu, kwa jicho lako pia tulikuwa tunazungumza kwamba kama nafasi walizozipata KMC huenda wangezitumia, huenda sasa hivi tungekuwa tunazungumza KMC alipata ushindi wa magoli 4-0. Lakini nafasi nyingi wameshindwa kuzitumia. Nafasi moja ndio ambayo imemaliza dakika 90 wakipata ushindi mwembamba wa goli 1-0 hii leo.
Lazima pia tuwapongeze, yes, kuhusu nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwa KMC. Hapo naanza kumsifia Molin kwa kile ambacho ameweza kukitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa maana isingekuwa rahisi hata hizo nafasi kuonekana, sio? Maanake kwenye uwanja wa mazoezi kuna namna ambavyo jukumu la kuifanya timu icheze vizuri ama icheze katika flow ambayo leo walikuwa wanaionyesha KMC lilifanyika vizuri ama kikamilifu kwenye uwanja wa mazoezi. Ikabakia sasa jukumu la wachezaji wao wenyewe kuwajibika ama kuongeza ufanisi kwenye mazingira ambayo nafasi walikuwa wanazitengeneza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukiangalia hayo mazingira unaendelea kuiona kwamba KMC ilikuwa na mechi nzuri sana, lakini licha tu ya KMC kuwa na mechi nzuri, bado hauwezi kumsifia KMC ukaacha kumpongeza pia na Kagera Sugar kwa kutoa game ambayo kaitoa siku hii ya leo. Kwa watu ambao wamebahatika kuangalia mchezo wataona kabisa yes, hii ni Premier League match material. Yani sio mechi ambayo unaweza kusema timu ya daraja la juu zaidi imekutana na timu ya daraja ya chini. Kwangu mimi zote zimetupa test ya ubora wa ligi yetu. Yani zimeonyesha ama zimedhihirisha kwamba ligi yetu ni bora kweli. Namna ambavyo watu walikuwa wanapishana, ukiangalia Nasoro Kapama pamoja na Mfuko, kwa maana ya Abdalla Mfuko kwenye eneo la ulinzi, namna ambavyo walikuwa wanaweza kuwa defend watu kama kina Ibrahim Mao Elias, watu kama kina Oscar Paul, Redemptus Musa. Kwa ukiangalia game ambavyo ilikuwa kwenye eneo la midfield, Pasco Musa mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana, ameonyesha performance nzuri. Kenny Ali Mwambungu akiwa na performance nzuri sana. Samuel Jackson Onditi kwa upande wa Kagera Sugar tumeona performance nzuri kwa mtu kama Geoffrey Manyasi Balugu akiwa na game nzuri sana. Kwa hiyo binafsi nimeangalia mechi ambayo ilikuwa inatoa maswali ya upande mmoja na upande mwingine, lakini hii itumike kama wake up call kwa upande wa Kagera Sugar kama watashindwa kubadilika. Sio kwamba sipendi kocha ambaye yuko pale aendelee kusalia, kwa sababu hilo mimi sio jukumu langu.
Kabisa.
Lakini najaribu kuangalia kama hawatobadilika, kama hawatoshtuka, basi kuna namna nyingi sana ambazo tunaweza tukaishuhudia timu ikishuka daraja. Yaani kama hawatobadilika mapema, kama hawatoshtuka, kwa sababu mechi zinaendelea kukimbia,
Yeah. Mechi ya 7 hii leo wakiwa na alama 4 bado.
Mechi ya 7 kwao. Alama 4 tunazungumzia, wamepata sare 1, wameshinda 1 dhidi ya Ken Gold, sio?
Yeah.
Ken Gold ambao ndo the worst team kwenye ligi yetu.
Kweli.
Yaani ndo timu ambayo imekuwa na performance ya chini zaidi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ukiangalia hayo mazingira unaendelea kuiona Kagera Sugar kama watashindwa kuja na mpango mzuri, basi wanaendelea kujichimbia kaburi wenyewe. Kuna siku nilizungumza hapa, ilikuwa ni baada ya mchezo wa Yanga. Nilizungumza kwamba moja kati ya eneo ambao nadhani Kagera Sugar wana struggle kwa asilimia kubwa ni eneo la fitness. Sijajua fitness coach ambao yuko nayo ana daraja gani, age yake ikoje. Unajua hivi vitu pia vinaendana na umri. Yaani uwe na fitness coach mwenye age kubwa ama mzee, sio rahisi yeye kuendana na kasi ambayo inahitajika kwa sasa. Kwa lazima upate vijana. Mimi naangalia mfano mzuri Dodoma Jiji, kuna mtu anaitwa Francis Mkanula, sio? Ukienda JKT Tanzania kuna mtu anaitwa Raymond Doto. Hao wote ni Watanzania, wamekuwa na performance nzuri. Ukienda kwa upande wa KMC pia fitness coach wao bado ni kijana. Kwa hiyo ukiangalia hizi timu zimekuwa na ambazo zinaonyesha usharp. Hata Young Africa ukiangalia fitness coach wao sio mtu ambaye age imeenda. Naenda Simba, fitness coach wao sio mtu ambaye age imeenda. Yaani tunahitaji juniors. Kuna msimu ambao Singida walienda qualify kwenda kwenye michuano ya CAF. Walikuwa na fitness coach ambaye alikuwa na umri mdogo, jina ni Musa Bafana, kutoka Kenya. Alionyesha ubora. Kwa hiyo kuna namna ambavyo binafsi natamani kuona Eneo ambalo linatakiwa lipewe uzito ama mazingatio kwa asilimia kubwa kwenye timu nyingi za Premier League, tunahitaji fitness sector ipewe mazingatio makubwa. Nikizungumza mazingatio makubwa maana yake ni nini? Kama timu zote zitakuwa na utimamu wa mwili kwa asilimia kubwa, maana yake tunaendelea kupata test halisi yenye thamani ya ligi kuu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo katika hayo mazingira Kagera Sugar lazima wa work on this. Yani lazima walifanyie kazi kwa asilimia kubwa kwenye idara ya fitness.
Mhm.
Sio kwamba wachezaji wao fitness yao iko chini sana, no, lakini pia haiendani na hadhi. Kuna namna ambavyo unaona kuna wachezaji wanajituma zaidi, lakini bado nafurahishwa sana na performance ya mtu kama Joseph Petro Mahundi. Namuita JPM. Kwa nini namuita JPM? Ni kwa sababu ya ufupisho wa majina yake, Joseph Petro Mahundi. Huyu watu wa Songea wanajivunia sana.
Mm.
Ukiangalia age yake na energy ambayo anaitoa ama nishati ambayo anaitoa game in game out, ni vitu ambavyo ukiangalia unaona huyu mbona kama ni kijana, lakini age yake imeenda.
Mhm.
Performance anayotuonesha ni kubwa sana. Huyu huwa namfananisha na Jacob Lemon Masawe.
Mhm.
Age zao wote zimeenda, lakini ukiangalia performance ambao wanaitoa unasema yes, hawa ni wazee wa kuigwa. Yaani hawa ni wachezaji wa kuigwa kwa asilimia kubwa.
Mm.
Kwa hiyo binafsi nafurahishwa na baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Kagera Sugar. Of course wana timu nzuri, lakini kuna namna ambavyo lazima waongeze kitu, mwalimu ajaribu kuongeza kitu cha ziada, aidha kwenye plan au kwenye fitness level.
Mm.
Lazima waongeze kitu kama kweli wanataka kuendana na hii kasi ya ligi kuu.
Mm.
Mbali na hapo wataingia katika changamoto kubwa sana.
Kwenye michezo ambayo Kagera wamekwisha kucheza, kabla ya mchezo wakiwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari, mara kadhaa kocha mkuu wa Wanasupa Nkurukumbi amekuwa akijitetea kwamba yeye bado mgeni, lakini pia baadhi ya wachezaji hawajakuwa na muunganiko mzuri. Hata akiwa anapoteza, akiulizwa anajibu hilo hilo. Mpaka sasa michezo 7 hii, kuna haja ya yeye kuendelea kusingizia kigezo cha ugeni ama ni dhahiri shairi kwamba hatoshi kwenye kikosi cha Kagera?
Unamzungumzia Paul Nkata ambaye yeye ndo head coach wa kikosi cha Kagera Sugar, ambaye pia hakuanza na timu kwa asilimia 100.
Mhm.
Ilikuwa chini ya coach Chacha, ambaye yeye ndo alikuwa na kiongoza kikosi cha I mean Marwa, kikosi cha Kagera Sugar kwenye pre-season katika almost wiki mbili za mwanzo kabla ya kupatikana kwa Paul Nkata, raia wa Uganda huyu. Binafsi nadhani as a coach hiyo haitaki kuwa excuse kwako kwamba timu haina muunganiko.
Mhm.
Nani autengeneze huo muunganiko? CEO wako aje akutengenezee muunganiko? Jibu ni hapana. Mashabiki waje wakutengenezee huo muunganiko? Jibu ni hapana.
Haiwezekani.
Kwa wewe mwenyewe kupitia uwanja wa mazoezi, wewe ndo una room nzuri ya kudevelop ama kuendeleza ama kuboresha hiyo partnership ambayo unataka kuitengeneza. Unajua kadri ambavyo siku zinaenda ndivyo ambavyo wenzako wanaendelea kufanya biashara yao, kwa maana wanakusanya mapato yao. Na mwisho wa msimu then watu wataangalia nini ambacho kimekuwa collected. Ukiangalia Kagera Sugar sio kwamba ina wachezaji wabaya. Nasoro Kapama ametoka Simba, experience yake tunaijua.
Mhm.
Abdalla Mfuko ana experience nzuri. Upande wa kushoto anacheza David Charles Luende, tunajua ubora wake, amewahi kucheza Yanga.
Yeah.
Upande wa kulia ana Datius Peter, tunajua ubora wa Datius Peter toka yuko Mbao, namna ambavyo alionyesha ubora, akaenda Polisi Tanzania akaonyesha ubora mkubwa sana. Faida yake kama fullback ya kulia, namna ambavyo ana overlap, namna ambavyo ana underlap, namna ambavyo anafanya cuttings, namna ambavyo anafanya recovery kwenye situations ama kwenye mazingira ambayo anahitaji kwenda kufanya recovery, kwa maana kwenda kuziba nafasi ya mchezaji mwingine labda ambaye anakuwa ametoka kwenye nafasi yake. Ukienda eneo la midfield, wana Geoffrey Manyasi Balugu, mchezaji mzuri sana ambaye aliwahi kuhudumu kwenye kikosi cha EF, amehudumu kwenye kikosi cha Geita Gold. Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye eneo la midfield. Wana Samuel Jackson Onditi, product kutoka Azam FC, akaenda EF, Geita Gold, na sasa tunamshuhudia kwenye kikosi cha Kagera Sugar. Lakini wana Cleophas Mkandala aliwahi cheza Azam FC. Wana Talik Kiakala amecheza Yanga, sio? Wana Aubrey Chola Chilwa, experienced players, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia Kagera Sugar wana wachezaji ambao wana ubora, wana quality kubwa sana. Na hiki ambacho kinatokea, then mwalimu aje aniambie kwamba
Ni ugeni.
Ugeni, aniambie kwamba timu haina muunganiko, wachezaji wameshindwa kutengeneza muunganiko. Binafsi sidhani kama inaweza kuwa ni sababu ya msingi ya yeye kuitumia.